Watu wengi wanasema kwamba kwa mfano watu wanasema
Walikuwa wanasema issue nzima kwamba bana Riyama kaolewa na Kidenteni.
Wewe
Wewe ulikuwa unajisikiaje? Unajisikiaje watu wakiwa wanasema hivi?
Unajua kipindi ambacho tumeanza mahusiano tulitegemea yote. Kwa hiyo niliyategemea. Kikubwa nilichokifanya nilimtambulisha kwetu kwa wazazi wangu, na nikasema kama kutakuwa na dauti kutokea kwa wazazi wangu mimi, hili swali litakuwa gumu, ila likiwa kwetu likipita, hayo mengine niliyatarajia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maneno yalikuwa ni mengi, japokuwa niliyatarajia. Kuna kipindi ilifikia hadi mwenyewe nikaanza kuona this is too much sasa. Maana kila siku huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, lakini mwisho wa siku kila anayeongea ni mtu ambaye anajificha nyuma ya simu yake, hayupo kwenye maisha yangu wala maisha yetu. Ni mtu ambaye anajisikia kuongea vitu kwa upeo wake, lakini uhalisia haufahamu. Kwa sababu kwa dini yetu sisi Waislamu ni sunna kwanza. Ni kumuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri ni sunna. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, na alikuwa mke wake wa kwanza na ndio mke ambaye anampenda kuliko wote aliowaoa. Kwa kwangu mimi baadaye ikaja kuwa kawaida tu, na nashangaa kama kuna watu bado wanaendelea kuongea mpaka sasa hizi.
Kitu gani ambacho unakumbuka kilikukera sana? Yaani unajua hiki kilitokea sio cha kawaida yani kwako.
Kwenye upande upi sijakuelewa?
Upande wa hiyo mazungumzo alikuwa akisema, kwa sababu unaonyesha kama kuna jambo watu walipokuwa wanazungumza kama familia, ndugu na watu wengine wa pembeni.
Uzuri wake familia na ndugu mimi hawajawahi kuongea. Wanaongea ni watu wa mitandaoni tu, kwa sababu
Yaani unahisi kilikukera sana hususan kwenye mitandao?
Kilichokuwa kinanikera sio wao sana kama wanavyoongea, ila jinsi ambavyo kuna muda fulani unajua maneno yakizidi yanamkosesha amani hata mke wangu. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinaniumiza mimi kiukweli, lakini kuongea tu mimi nategemea bado, naona kama hawajaongea wataongea vitu vingi tu bado, kwa sababu kuongea ni mtu mwenye mdomo huwezi kumzuia au kumpangia cha kuongea. Kwa hiyo ni kawaida. Ingekuwa mimi na mke wangu hatujaoana ningesema inaniuma. Sasa ni mke wangu inaniuma vipi tena? Itakuwa basi hapo mimi mwenyewe sikuwa natarajia ambacho kinatokea, lakini nilitarajia.
Mmedumu kwenye ndoa yenu kama miaka miwili.
Yeah.
Watu wengi
Labda kuna kitu kuona trend kwamba Riyama amejibu hapa kwamba kuna picha zimetrend wakasema Riyama anatarajia mtoto, si ndio?
watu Lakini wewe haikusumbui
kwamba mpaka sasa hivi labda nyinyi hamjawa na matokeo yoyote kama ambavyo watu wengi wanasogea au ni nje ya mipango yenu?
Uzuri kwamba mimi waga sifanyi kitu kwa sababu watu wanasema au watu wanataka nini, hapana. Hapa tulipo tuna watoto wawili, mimi nina mtoto ambaye mke wangu amenikuta naye na yeye pia ana mtoto ambaye nimemkuta naye. Kwa jukumu letu namba moja ni kuwashughulikia hao waliokuwepo kwanza, kwa sababu bado wadogo, tunawalea nao at least wafike wasimame, lakini sio kukimbilia kuongeza mtoto kwa sababu watu wanaongea, hapana. Na mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Hata sisi tukitaka vipi, kama yeye mwenyewe hajaamua kumleta kwa kipindi hicho hawezi kuja. Kwa kwetu sisi mimi hainisumbui, kwa sababu hata tusipopata mimi bado nampenda mke wangu na nitakuwa naye mpaka mwisho.
Unahisi
Unahisi hamhitaji mtoto sasa hivi kwenu nyinyi kama partner wawili?
wa
Mtoto tunahitaji, lakini pia tuna mambo mengi pia ya kufanya ambayo pia tunaangalia pia kwa upande wa pili, hasa katika upande wa watoto waliokuwepo, kwa sababu wa kwanza ana miaka 6 anaingia, wa pili ana miaka 3, wote bado ni wadogo. Kwa hiyo ndio kwanza tumewaingiza shule, tunaangalia maendeleo yao kidogo, alafu vile vile tunahitaji mtoto, lakini vile vile tunataka Mwenyezi Mungu atujalie, sio tumkufuru tuone kwa nini hajatujalia au kwa nini watu wanasema na sisi hatuna, tuhangaike tufanye hivi. Hapana, kwa sababu hata hao walivyotupa haikuwa kwa sababu watu walisema, ilikuwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alipenda.